Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naitwa Godlisten Anderson Chicharito nikiwa kama kaimu afisa habari wa klabu ya Young Africa. Kikubwa ni kushukuru kwa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ambayo amepata mchezaji wetu Obrey Chirwa. Tunawashukuru Vodacom kwa hiki wanachokifanya, kwani kinaleta motisha katika timu na kinafanya wachezaji wajitume. Pia tunawashukuru wachezaji wa Yanga wote kwa mjumuiko wao ambao wameshirikiana na mwenzao mpaka ameweza kupata zawadi hii, na kushukuru wananchi na wanachama wote pamoja na mashabiki wote wa Yanga.
Wewe ukiwa kama mdau wa michezo, hii ni tuzo ya tatu inatolewa sasa hivi. Na tuzo zote hamna hata mchezaji mmoja wa Tanzania ambaye amechukua. Unazungumzaje?
Kikubwa nafikiri iko ni challenge kwa wachezaji wetu wa Tanzania kwamba wajue kwamba wanatakiwa kujituma na kujifunza kupitia wenzao ambao wanapata. Nafikiri siku zote mafanikio yanafanya wewe uweze kuendelea. Kwa hiyo kama wachezaji wa Tanzania na Watanzania wawe na kiu na kuona ambacho wenzao wanafanikiwa, na wao wajitahidi wafanye kile kinachotakiwa kufanya na wao washinde tuzo hizo.
Vipi performance ya timu yako, nategemea hii tuzo bado zitaendelea kukaa Yanga?
Kutokana na ubora wa timu yangu naamini tutaendelea kuchukua tuzo hizi kila mwaka na kila mwezi.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba aliyestahili kushinda tuzo hii ni Ajibu na sio Chirwa. Yapi maoni yako?
Mimi nadhani kutokana na vigezo ambavyo vilitolewa kwamba hii tuzo imetolewa kwa Chirwa kwa sababu gani? Kilikuwa hakuna sababu. Kwa sababu kikubwa ni kwamba Chirwa amefunga magoli matatu, Ajibu amefunga magoli matatu. Chirwa ametoa assist mbili, Ajibu ametoa assist moja. Chirwa ana kadi moja ya njano, Ajibu ana kadi mbili za njano. Kwa hiyo kutokana na vigezo hivyo tayari tutajua moja kwa moja kwamba Chirwa alikuwa anastahili kwa sababu wote ni bora.
Sawa.